Hujambo mwana michezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media Online TV. Niendelee kupenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa kuendelea kuchagua Sam Media, kwani sisi ni watu wa muhimu sana kwako. Tunakusanyia habari za kimichezo zilizojiri na zinazotaraji kujiri kutoka katika pande zote za nchi ya Tanzania na kujuza ewe mfuatiliaji wa Sam Media popote pale utakapokuwa. Lakini kabla hujafanya chochote tu, ni kusihi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo, yani uweze kusubscribe ili hata siku nyingine habari zetu kutokea hapa ziweze kufikia kabisa wewe kiurahisi kabisa popote pale utakapokuwa. Nami sitaki kupotezea muda wako na wakati, ewe mfuatiliaji wa Sam Media, lakini habari kubwa ya leo ambayo naenda kujuza ewe mfuatiliaji wa Sam Media ni kuhusiana na uongozi wa klabu ya Yanga Sport Club imeingia mkataba wa udhamini wa shilingi bilioni 1.5 na kampuni ya vifaa vya kielektroniki ya Haier ambao itakuwa mdhamini wa klabu hiyo katika michuano ya shirikisho la Afrika hatua ya makundi. Hata hivyo, inaelezwa kuwa Yanga imefikia hatua hiyo kwa kuwa mdhamini wake SportPesa haruhusiwi kwenye michuano ya CAF kwa kuwa ni kampuni ya kubashiri betting. Vile vile wananchi wamelazimika kuingia mkataba wa muda mfupi na kampuni hiyo, lakini mkataba wao na SportPesa bado uko pale pale. Ili uende kujipatia vitu vizuri, ni kusihi tu endelea kufuatilia Sam Media, nami ni kusihi tu endelea kusubscribe, kulike na kucomment na kushare sehemu mbalimbali, maana support yako ni muhimu sana kwetu, na ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Na hii ni Sam Media Online TV.